Mimi kwa jina naitwa mwalimu mstaafu Mwalimu Kasara Mnaku. Jinsi ninavyomuelewa mheshimiwa ambaye ni marehemu, tumeanza shule ya msingi Chato mwaka 66 tukiwa tunasoma darasa la kwanza A, 67 la kwanza B, 68 la pili A, 69 la pili B. Mwaka 70 darasa la tatu, mwaka 71 darasa la 4, mwaka 72 darasa la 5, mwaka 73 darasa la 6, mwaka 74 darasa la 7. Ndipo tulipohitimu elimu ya msingi tukiwa naye.
Sasa ulikuwa unasoma naye darasa moja ama ulikuwaje?
Mheshimiwa, tulikuwa tukisoma darasa moja na tulikuwa tunakaa dawati moja na tuliishi kijiji kimoja cha Rubambangwe. Ndio.
Labda katika kumbukumbu ambazo uko nazo na mtu afahamu Rais Magufuli pale shuleni alikuwaje?
Kwa ufupi mheshimiwa, wakati tunasoma shule ya msingi, yeye alikuwa na bidii sana darasani. Na mheshimiwa alikuwa ni mpenda michezo. Alishiriki michezo ya mpira, pia alikuwa anashiriki bendi ya shule akiwa kama kiongozi. Pia hali hii ilimpelekea mheshimiwa kupendwa sana na walimu kwa sababu hakuwa na matatizo yote. Alikuwa ni mwadilifu sana shuleni. Ndio.
Umesema kwenye bendi, tumemwona Rais Magufuli hayati alikuwa akiona bendi anaenda kupiga ngoma. Labda pale kwenye bendi alikuwa kiongozi na alikuwa anapiga chombo gani?
Kwenye bendi alikuwa anapiga ngoma. Alikuwa ni mpiga ngoma na alikuwa wakati mwingine anakuwa ni kiongozi, anaongoza kwa kutumia fimbo, anatangulia mbele ya bendi. Ndio.
Labda kitaaluma darasani alikuwaje?
Hali ya darasani kitaaluma alikuwa na wastani mzuri sana kwa sababu alikuwa anashika nafasi za 5 kwenda mbele. Alikuwa na bidii sana darasani. Na alipendelea sana masomo ya sayansi, alikuwa akiamudu sana. Ndio.
Ulikuwa unakaa naye dawati moja. Moja ya kumbukumbu zake kubwa ambazo uko nazo hasa ulikuwa ukikaa naye ulikuwa mnazungumza nini hapa?
Kumbukumbu ambavyo nakumbuka alichokuwa akipendelea sana mheshimiwa, yeye hakuwa anapenda michezo. Michezo alikuwa hapendi. Mara nyingi alikuwa na daftari tu, daftari tu, na alikuwa anapenda kuhimiza sana wenzie kujisomea. Na kipindi kile ukikumbuka kwamba material yalikuwa ni machache, lakini material yale yalikuwa yanapatikana, alikuwa anawahimiza wenzie kuyapitia kuyapitia. Na hali hii ilimfanya awe na bidii sana darasani na apendwe na walimu. Ndio.
Labda kwa kukaa naye dawati moja, uliwahi kuhisi kumuona huyu mtu anaweza kaja kuwa kiongozi mkubwa?
Mheshimiwa, wakati tukiwa naye shuleni na jinsi tulivyokuwa tunakaa naye dawati moja, huyu nilijua kwamba Mwenyezi Mungu kama anaweza akamsaidia mbeleni akapata watu wa kumsaidia na akatoka hali alionayo tulionayo pale shuleni, angeweza kufanya mambo makubwa sana, kwa sababu yeye hakuwa anapenda mambo mengine ya ajabu ya michezo michezo. Mheshimiwa yeye alizingatia tu masomo. Unaona, hali hii ilimsaidia sana, hata ndio maana mwaka alifaulu masomo yake na kwenda seminari Katoke.
Alikuwa rafiki yako, lakini tumemwona Rais Magufuli ana tabia moja, alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukuambia ukweli hata kama una ukaribu kiasi gani naye. Labda kwa ukaribu wako wewe na yeye, je, alikuwa akikueleza ukweli kwenye sehemu ambazo unakosea kama mtu ambaye unakaa naye dawati moja?
Mheshimiwa, mimi wakati tunasoma darasa moja, mimi nilikuwa ni mkubwa, namzidi miaka, namtangulia miaka miwili. Kwa maana hiyo nilikuwa nikimuongoza sana, kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa. Lakini mheshimiwa yeye hakuwa na mzaa, mara mambo ya utani utani hakuwa nayo. Na mimi kwa vile nilikuwa mkubwa, tuliweza kushirikiana tu katika mambo ambayo ni mazuri, kwa sababu pia tulikuwa tunaishi mbali Rubambangwe.
Kwa hiyo ule muda hata wa kupoteza hatukuwa nao. Tukitoka shuleni basi ni moja kwa moja tunaenda mbio ni nyumbani.
Na mlivyomaliza darasa la saba, najua pale mlipoteana, ulikuja kuonana naye tena kipindi gani?
Mheshimiwa hatukupotezana sana kwa sababu akiwa seminari Katoke tulikuwa tunawasiliana, akija likizo tunawasiliana. Pia hata alivyohamia kwenda kumalizia form 4 Mwanza Leki tulikuwa tukionana kwa sababu tulikuwa anaishi kwa dada yangu. Kwa maana hiyo ukaribu wa kuwa na mheshimiwa tulikuwa nao sana. Ndio.
Kwa alivyomaliza shule pale, baada hapo ni kitu gani ambacho unafahamu kuhusu Rais Magufuli sasa baada ya kuwa amemaliza shule?
Baada ya kumaliza shule alifanikisha akamaliza akajiunga. Baada ya kumaliza shule alianza kazi Sengerema sekondari, na muda wote huo alikuwa akifundisha kule. Ndipo baadaye alipoamua kuacha kazi ya ualimu na kujiunga na mambo ya siasa ili kuongeza upendo zaidi kwa wananchi, kwa sababu alipoacha ualimu na kujiingiza kwenye mambo ya siasa ambako kule kuna mshahara mkubwa, yeye alijitoa kuona kwamba nitangaze jina langu ambalo ninaweza kusaidia wananchi wenzangu, tukasaidiana kutoka sehemu moja tukaenda sehemu nyingine.
Umekuwa na Rais Magufuli kwenye kuanzia tunasema kwenye msingi wake kabisa aliouanza safari yake ya maisha, labda ni kitu gani ambacho unadhani hutomsahau katika maisha yako, imebaki kama kumbukumbu toka ambavyo amekuwa pale shuleni umekuwa naye, akatoka akaenda kuishi kwa dada yako, mpaka amepata ubunge, mpaka amekuwa rais? Ni kitu gani ambacho unasema hii ni kumbukumbu ambayo mimi haitofutika kwa hayati John Pombe Magufuli kwako?
Mimi binafsi kumbukumbu ambayo haitaweza kufutika kwa marehemu Mheshimiwa John Pombe ni mheshimiwa alinihimiza sana kuwa mwadilifu, akinieleza kwamba uadilifu ndio nguzo pekee katika maisha. Hali hii ilinibadilisha sana na kuona kwamba yeye ni mtu wa namna gani ambaye anasisitiza kila wakati, anasisitiza uadilifu, uadilifu. Kwa kweli mimi niliweza kumsikia sana, kwa sababu japokuwa yeye nilikuwa namzidi umri, lakini niliweza kusikia sana mawaidha yake na tuliweza kushirikiana tu kwa mambo mazuri. Ni mpaka tu juzi mauti yanamkuta, tunaambiwa kwamba mheshimiwa hayuko tena duniani, ambacho ni masikitiko makubwa sana, kwa sababu jinsi alivyoanza kutusaidia Chato, ametusaidia sana, kwa sababu Chato kama Chato kilikuwa ni kijiji, lakini Chato ameipigania imekuwa wilaya mpaka sasa hivi jinsi inavyoonekana, na kila mmoja anaipenda na anaitamani. Hali hii ni katika uongozi wake thabiti wa kujitoa na maendeleo yake aliyokushayatoa hapa. Yani sijui kama mwingine anaweza kutusaidia, ila hatuwezi kuelewa. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu awasaidie kuwapa nguvu hao viongozi waliobaki, wathamini Chato kama palikuwa na kiongozi mwenzao, ili waisaidie.